Wameandikwa kazi na kaunti tofauti tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna changamoto pia kwa sababu kila kaunti unaona labda vile ina treat wafanyakazi si sawa na vile kaunti nyingine ina treat. So tungependa pia hii Kenya Human Resource Advisory Council ikaweze kutueleza ni vipi tutafanya ya kwamba tuweze kuharmonize ya kwamba hizi kaunti tofauti ingawaje zina employ tofauti but ziwe zinawatreat kwa njia ambayo iko sawa across board.
Naam.
Na tunataka katika hii tukizindua Mashujaa, siku ya Mashujaa Day, tutakuwa na siku moja ambayo tunaongelelea tu mambo ya wafanyikazi pekee. Katika hizi sherehe tutaanza tarehe 13 mwezi wa 10 na kila siku kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 20 tumepatia mambo ambayo tutakuwa tunaongelea. So kati ya hizo siku moja, I think ni tarehe 15 ama 14, tutakuwa tunaongelea mambo ya wafanyakazi tu, wahudumu wa afya.
Naam.
Ni lipi tunastahili kufanya, kwa sababu lazima tuongee sote kwa pamoja ili tupate suluhisho.
Naam.
Lakini kwa sababu niko pale pia ningependa kuwaomba hao wahudumu wa afya. Wanaishi kwenye hii nchi, wanajua ile mikakati ambayo tunaweka, wasiwe ni watu wa kutoa inaitwa nini, threat kila wakati. Wawe ni watu wanakuja kwenye meza na wana participate kwenye maongezi, kwenye mazungumzo, ili tuone tunasonga mbele namna gani.
Na tukisalia na hilo la wahudumu wa afya, sasa tupate kumsikia mwenyekiti wa matabibu nchini Peter.